Alright, it's a beautiful Monday kwenye Clouds ya Clouds TV. Economy Beat ndo muda wake huu, na leo niko na Centano ambaye tunasababisha kwenye Economy Beat, mapenzi au pesa. Mimi kwanza nitasema vyote. Wewe mwenzangu vipi? Mapenzi au pesa?
Kwa mimi kwa kweli sasa hivi pesa. Pesa sana sana sana.
Karibu sana kwenye Clouds.
Asante sana.
Okay, tunafahamu kwamba ngoma ya mapenzi au pesa sasa hivi na tangia ulivyoitoa iko pale, ipo juu. Niambie kuhusiana na mafanikio ambayo yamepatikana kwenye hii nyimbo.
Kiukweli kwanza namshukuru Mungu kwa sababu imenifungulia vitu vingi sana. Imenisogeza karibu na wadau wengi wa muziki. Ujue watu wengi wataweza kuwa wananifahamu kuanzia kwenye I'm Sorry Mama, lakini kusema kwamba ile imani ya kusema kwamba sasa okay mtu ameiva, nafikiri mapenzi au pesa imenifanya nionekane kama mtu ambaye sasa nimekomaa, nimeiva na niko tayari. Kwa hiyo imenipa hicho kitu. Imenipa ID, naweza kusema imenipa identity, kwa sababu zamani ilibidi kujitambulisha useme mimi niliimba I'm Sorry Mama, kitu ambacho bado ni featuring, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema nikifika popote nina identity kwamba mimi naitwa Centano, mimi ndo nimeimba mapenzi au pesa. Watu wanajua hivyo, yes.
Alright, na baada ya hapo umepiga kimya kingi sana. Hivi ni kwamba unaogopa tena kurudi itakuwaje ama ni vipi? Kimya ni kwa nini kimya hicho?
Nafikiri kimya kikubwa kimetokana na kwamba sikuwa nimerelease, sija release video official. Nafikiri tuli release video ambayo ilikuwa ni remix peke yake, and then watu wakawa na sintofahamu either itatoka official au haitotoka, lakini pia ukimya wetu ulikuwa ni kwa ajili ya sisi kupata kitu bora. Kitu ambacho watu wengi wanaweza kuwa hawafahamu ni kwamba sisi tulishoot video kabla hata huu wimbo haujawa released, lakini baada ya wimbo kutoka, unajua unaupima ile mileage yake, unaona huu wimbo ni mkubwa sana. Kwa hivyo ikabidi tena turudi location mara ya pili, na ndo hii ambayo tumeipata sasa hivi. Na hayo pia kuna muda mpaka ilikuwa nafika natamani kususa, yani unampigia director unamwambia Centano, sikiliza kitu ulichoimba ni kikubwa, kwa hiyo usitake tu mimi nifanye pia vitu vidogo kwa kuniharakisha, nipe muda. Adam Juma, yani mpaka kuna muda bwana anamwambia bwana mimi basi bwana, kwa sababu mimi naulizwa mwendelezo vipi, tunatoa kazi nyingine au ndo tumeishia hapa? Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, lakini nashukuru kwamba na video ya mapenzi ya upesa pia imetoka. Yes.
Okay.
Yeah.
Na kumaintain ile status ya ngoma ya mapenzi au pesa imekaa vipi?
Mimi nafikiri vitu vingine vyote huwa ni vya kumwachia Mwenyezi Mungu kwanza kabisa, kwa sababu mimi naamini kwa muda ambao nimekaa kimya au bila kufika kwenye piki ambayo nimefika sasa hivi, naweza nikasema tu lilikuwa ni swala la muda. Ngoma kali zipo ndani, kwa hiyo niseme sisi kazi ya wasanii huwa ni kutengeneza nyimbo nzuri, lakini kazi ya kutengeneza wimbo uwe hit na mkubwa huwa ni kazi ya mashabiki wenyewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nyimbo kali ninazo na nimekuwa ni mtengenezaji tu mzuri wa nyimbo nzuri. Kwa hiyo nitaachia kazi ndani ya muda ambao unapaswa. Swala la watu kunipokea kwa mara ya pili itakuwa ni kazi yao wao. Sasa sema bwana tunakubless au bwana unatuzoea sasa hivyo. Yes.
Na ukiangalia ni kwamba kuna hii ni trend ambayo ipo. Ukitoa ngoma unatoa na video, au sio? Lakini wewe ukaja na ile ambayo sio mbaya, ni baadhi ya wasanii wanafanya hivyo, unatoa ngoma alafu baadaye unatoa video. What if ungetoa ngoma na video hapo hapo ingekuwaje?
Nafikiria kwenye kitu kimoja. Mara nyingi sana charts zilizopo nyingi ni za audio. Kwa hiyo kufanya promotion ya audio ndani ya muda mfupi alafu kakimbilia kwenye kutoa video, that means unakuwa umemaliza kila kitu ndani ya huo muda. Kwa hiyo nilijipapia muda ili ile audio ipite kwenye charts nyingi zaidi, izidi kuwa promoted, kwa sababu kama nilivyosema, unaweza kutoa wimbo mzuri lakini usipowafikia watu inakuwa ni sawa sawa tu na bure. Kwa hiyo niliupa muda pia ili upate kukaa kwenye charts nyingi, watu waweze kusikiliza pia, na ndipo nije nitoe hiyo video.
Okay.
Yes.
Na wakati unaandika mapenzi au pesa, ulikuwa unajua kwamba utakuwa ni hit song kwa sababu ngoma nyingi umeshafanya, au sio? Na ndio hivyo. Sijui unanielewa. Lakini wakati unaiandika mapenzi au pesa ulitegemea kwamba itakuwa na ukubwa kiasi hiki?
Kiukweli kabisa msanii yeyote, hiki ninachokisema ndivyo huwa ilivyo yani. Wasanii tukiwa studio mara nyingi huwa ni vibe kwamba oya hii ngoma ni hatari. Yaani hii ngoma oya mimi inanipeleka mbali sana, kwa sababu mpaka mtu anapofikia ku release sio kwamba ana ngoma moja, ana ngoma nyingi sana, lakini anaangalia huu wakati, kwa huu wakati Hii ngoma itaenda mbali sana.
Iwe isiwe.
Kwa swala la matokeo huwa ni kitu ambacho hatukipangi sisi, lakini si mara nyingi unategemea tu kwamba wimbo wangu ni mkali, ni noma na unaenda kufika sehemu ambayo unautarajia.
Unaaminia.
Yes. Kwa mara nyingi tunategemea kitu kama hicho, isipokuwa sasa kuna ule ukubwa ambao unafika sehemu ambao mpaka wewe mwenyewe unaona hii ni too much. Ndio sehemu ambapo ilipofika Mapenzi ya Upesa, kwamba nilienda kwenye piki ambayo mimi sijawahi kuwa nimeifikiria. Ujue wimbo unatoka siku ya kwanza, siku ya pili unamwona Gigi kachukua wimbo wake anauimba mwanzo mpaka mwisho kama vile wimbo wake. Unamwona Nandy anauimba kama wimbo wake, unamwona Aishi Manula, unamwona Feitoto kauvaa wimbo kama wa kwake, unaona watu kibao. Yani ni kitu ambacho yani
Basi unajikutia mimi ndo Gigi
amna, kiukweli mimi binafsi huwa sifikiri sana kwenye kuwaweza watu zaidi na express to feelings ambazo nahisi watu wengi wanaweza kuwa wanazipitia. Kwa hivyo nikiona watu wamezipokea ni kitu ambacho huwa kinanitia moyo sana, badala ya kufikiria kwamba mimi ni noma, kwa sababu watu kibao muda huu walikuwa wameachia nyimbo wengi sana, wengi sana na zina make sense, isipokuwa nafikiri wimbo wangu kitu kilichoubeba zaidi ilikuwa ni utofauti wake. Yani wimbo ulikuwa uko tofauti, alafu pia uko nje ya trends ambazo zilikuwepo.
uhalisia.
Yani umefanya wimbo ambao labda wakati kuna mapiano, kuna nini, alafu umekuja na radha nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa moyo yani kuendelea kufanya nachokifanya.
Okay.
Yeah.
Na upo kwenye management?
Hapana, sipo kwenye management kwa sasa. Nahangaika na watu ambao nasaidiana nao kwenye kupush kazi zangu. Kwa mfano Satino ni mtu ambaye ananisaidia kwenye kupush kazi zangu, lakini pia nachomshukuru Mungu nilipata watu, ujue video ya kwanza niligharamika mimi kwenye kutoa ikawa sio nzuri. Tukaingia tena location nikatoa video ya pili ambayo pia nahisi haikukidhi vigezo. Kwa hiyo kwenye kurudia kazi ya tatu, kuna watu ambao wamenisaidia kulipia hiyo, wanaitwa NJ7, au ndo ambao wamekuja wakailipia gharama kwamba sikiliza, sisi tuna uwezo wa kukusaidia ukafanya hiyo video yako, kwa sababu sisi pia tumependa kitu ambacho unakifanya, tukikubaliana basi tushirikiane kwenye hilo basi. Lakini sina ile management, kusema management rasmi ambayo inamsimamia Centano.
Okay, good to know. Tuende kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava na pia aina mziki ambao unaimba wewe. No. Tuende kwenye hivi nimesemaje? Tuende kwenye mziki wa Bongo Flava, kitu ambacho unachokifanya wewe. Tunaamini kwamba vijana wa sasa hivi bwana, au sio eh? Urogaji pale kati mpaka ngoma itoke simame, babu kashapiga ndele sana. Yaani ushaua, ushavunja nazi, njia panda, eka eka. Kwako wewe hii imekaaje? Ama unazungumzaje hili swala?
Mi naamini kila mtu ana namna yake ya kuamini kwenye hivi vitu. Binafsi naweza kusema hivyo vitu vipo na nimeona watu wengi wakifanya, hata mimi nishai kufanya, lakini kwangu mimi, kwa upande wangu mimi ilikuwa ni kwenye matatizo zaidi ya kiafya. Niliwahi kupitia changamoto moja mwaka 2017 nadhani, kuanzia Disemba tarehe 26 mpaka mwezi wa 4 nilikuwa ni mtu wa kulala, kuamka, yani na tatizo halijulikani. Kwa hiyo nikienda hospitali hawaoni ugonjwa, wakwambia tu wewe uko sawa. Ukienda kokote, yani hakuna sehemu ambayo nilikuwa napata majibu. Kwa hiyo ilibidi nizunguke tu kote, yani hata ningeambiwa lamba mchanga huu unapona, kipindi kile kiukweli ningeramba, kwa sababu nilikuwa niko katikati ya kupambania kuishi au ndo hivyo tena kuendelea kuumwa. Kwa hiyo ilibidi tu ujaribu kufanya kila kitu. Lakini kwa upande mwingine nahisi ni vitu vinavyofanya kazi, kwa sababu kuna watu wanaoamini hivyo na wanafanya na wanafanikiwa. Yes.
Kwa hiyo hujawahi kuenda kuroga kwenye mziki ukakasa?
Kwa ajili ya mziki,
Danganya, sura yako inaonyesha.
mimi binafsi naweza nikasema sijawahi kwenda. Yes. Mara nyingi tu ni kwenye matatizo ya kiafya, ikitokea uelewi unaenda hospitali uelewi, ila unaumwa, lazima ukimbie kokote kokote kule.
Yeah, I know.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anaruhusu kwamba jisaidie, jisaidie. Sasa utafanyaje?
Na kwenye hapo hapo, kwa sababu wewe ni kijana ambaye ni mdogo, siwezi kusema kwamba una umri mdogo, lakini ni kibrazamen fulani, wanafanya muziki wa Bongo Flava, unaimba mapenzi, au sio? Ni kiji fulani hivyo ambao ukienda mbele zaidi unakuta kwamba unaweza ukakaa kwenye upande wa Kimario. Sisemi kwamba wewe ni Mario. Nasema kuna vijana wengi wa muziki ambao wanatumia nafasi zao ili kuwa Mario. Kwa kweli hii nayo imekaaje? Ama unazungumzaje vijana kama hao?
Mimi cha kwanza kabisa ni nimezaliwa kwenye familia ya Kikristu. Nimelelewa kwenye malezi ya Kikristu. Hata ukiniangalia tu naweza kuwa nimevaa vitu vingi lakini huoni hereni, huoni cheni, huoni nini. Na hata nikivaa cheni, hereni mara nyingi ni za kubana tu, na nikivaa hivyo nahakikisha hii kitu mama haoni. Kwa hiyo mara nyingi sana nimeishi kwenye malezi yangu ya kidini ambayo sidhani kama yananiruhusu kuwa Mario haswa. Isipokuwa sometimes sio kuwa Mario, unaweza kusema labda unaweza kadate na mtu ambaye amekuzidi kipato. Kitu ambacho sijawahi kuwa nimebahatika kupata, kudate na mtu ambaye amenizidi kipato. Kwa hiyo sijawahi.
Akitokea anaweza akaingia kwenye mahusiano
Nikimpenda, haijalishi umri wake, ana miaka 60, kikubwa nimempenda, anipi stress.
na hela nitakula vile vile.
Ukiwa kwenye mapenzi, pesa yenu inakuwa ni pesa yenu, sio pesa yake. Hiyo inakuwa ni pesa yenu nyinyi wote. Isipokuwa kitu ambacho wanakosea watu wengi nadhani ni kwamba anaingia kwenye mahusiano afu focus yake yeye ni kwenda kutumia pesa, badala hata umshauri mwenzako ambaye yeye ndo ana kipato, umshauri bwana, hiki kipato chako sawa, hiki unaweza kuwa unanipa, lakini hiki hebu jaribu kukizalisha. Wanakuwa ni watumiaji, consumers, wanakuwa ni kupe, kitu ambacho sidhani kama ni kizuri. Yes.
At least tumekuwa honest. Asante sana. Tunaelekea katika msimu wa Malkia wa Nguvu. Malkia wa Nguvu wako ni nani?
Malkia yangu wa nguvu bwana, yani bila kupepesa macho ni mamangu mzazi. Kulingana na changamoto ambazo amezipitia, njia ambazo amezipitia, lakini mpaka leo bado mamangu mimi ni mtu wa dini sana. Ni mamangu, hata umpigie simu sasa hivi umwambie mama naumwa kikohozi najisikia na, akwambia fumba macho tuombe. Yani ni kitu cha kwanza. So mamangu ni malkia wangu wa nguvu kutokana na kwamba ni mtu ambaye hakukata tamaa, amepitia machangamoto mengi sana. Tukisema yani si kipindi ambacho kinaweza kutosha kusema tuzungumzie changamoto alizozipitia, lakini pia ni malkia wa nguvu kwa sababu ni mama ambaye anajituma, hajakaa tu lele mama, anafanya kazi yoyote ile ili mradi sisi watoto wake. Mimi sasa hivi kidogo najitegemea, lakini pia bado ni mtoto wake. Ananisaidia kulea wadogo zangu, amenipunguzia majukumu mengi. Kwa hivyo kwangu mimi ni malkia wa nguvu.
Okay.
Yes.
Asante sana. Shout out kwa mamalkia wote wa nguvu, nikimaanisha wamama ambao wanawa inspire vijana wao ama watoto wao kufanya kazi na kuwa na matumaini katika maisha ambayo wanapigania kila siku. Ulikuwa unaangalia Clouds ya Clouds TV, Shade Waris, AKMS Rocks featuring Centano, au sio bwana?
Yeah, tunawapenda sana. Binafsi niseme hivyo, na shukrani sana sana sana.